Muktasari wa shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye muktasari wa shajara. Langu jina Jean Bosco Nateleng. Viongozi wa kidini nchini wanawataka viongozi wa kisiasa kupunguza kile wanachoeleza kama siasa juu na kuelekeza juhudi zao kwenye maendeleo ya nchi. Askofu mkuu wa jimbo Katoliki la Nairobi Philip Anyolo amesisitiza haja ya uwazi serikalini ili kuzuia mgogoro wa kikatiba unaoweza kutokea. Pia amelaani serikali kwa kutekeleza hatua kali za ushuru ambazo zimeweka mzigo mkubwa wa kifedha kwa raia. Mtu mmoja ameuawa kwa kupigwa risasi huku mwingine akiachwa na majeraha ya risasi katika shambulizi la wizi wa mifugo katika eneo la Dakaye, wadi ya Loiyangalani, kaunti ya Marsabit. Kulingana na kamanda wa polisi kaunti ya Marsabit Leonard Kimayo, wahalifu walitekeleza uvamizi usiku wa kuamkia Jumamosi ya tarehe 2 mwezi huu wa Novemba na kuiba mifugo wapatao 418 waliojumuisha mbuzi na kondoo. Aidha, kamanda Kimayo ameeleza kuwa wakati wa uvamizi huo palishuhudiwa makabiliano kati ya wahalifu na baadhi ya wenyeji, ambapo mhalifu mmoja alipigwa risasi na kufariki dunia huku mhalifu mwingine akiwachwa na majeraha ya risasi. Idara ya elimu kaunti ya Marsabit imejiandaa kuhakikisha kwamba mitihani ya kitaifa KCSE inaendelea kama ilivyoratibiwa. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Marsabit Peter Magiri, ni kuwa mitihani hiyo imeanza vyema katika vituo vyote 52 vya mitihani hapa jimboni. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani ofisini mwake, Magiri ameweka wazi kuwa mikakati kabambe imewekwa ikiwemo ndege ya kusafirisha mitihani iwapo kutashuhudiwa mvua. Na watoto walio kati ya umri wa miaka 8 hadi 17 huwa wanakumbana na changamoto ya kufanya maamuzi ambayo yatawajenga kimaisha, jambo ambalo limetajwa kuwa linawaathiri kwa kiwango kikubwa. Kwa mujibu wa afisa anayesimamia mradi wa kituo cha maendeleo cha watoto CDC katika kanisa la EAPC jimbo la Marsabit, Mike Kinoti, ni kuwa watoto kati ya umri wa miaka 8 hadi 17 mara nyingi huwa wanafanya maamuzi mabaya ambayo yanawaathiri katika maisha yao na kuwashawishi wazazi kuwasaidia kufanya maamuzi sahihi. Na wazazi katika kaunti ya Marsabit wamehimizwa kutowaficha watoto walio na ulemavu wa kupooza kwa ubongo maarufu cerebral palsy. Kupooza kwa ubongo ni yale ambayo huathiri ubongo wa mtoto mama akiwa mjamzito. Baadhi ya wazazi wanapojifungua huogopa kuwatoa nje wana wao kutangamana jamii kwa hofu ya unyanyapaa. Ni hamasa ambayo imetolewa na wahudumu wa afya katika hospitali ya rufaa ya Marsabit. Kulingana na mhudumu wa afya wako Huga, kupooza kwa ubongo kunasababishwa na mambo mbalimbali ikiwemo afya ya mama. Na Mohamed Konso ndiye mwenyekiti mpya wa jamii ya Borana wanaoishi katika kaunti ya Isiolo, na Konso anachukua hatamu za uongozi kutoka kwake Abdulhai Ngonjobe ambaye amehudumu kwa kipindi cha miaka 8. Baada ya kupokezwa uongozi, Konso ameahidi kushirikiana na jamii zote ili kueneza amani kaunti ya Isiolo. Ni muktasari msikilizaji, lazidi kusikiliza Radio Jangwani na pia kupekua pekua makudokua dokua mitandao ya jamii kwa habari zaidi. Mengi ni hapo timia hapo saa 1 jioni. Langu jina Jean Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa shajara ndani ya Radio Jangwani.